Kutoka Tanga kule, na yeye anaulizia iwapo kwamba mtu amefika msikitini lakini sasa wakati wa sala unakaribia, lakini ana uwezo pengine wa kusali kama rakaa mbili, lakini ana sunna ya udhu, ametoka kuchukua udhu, ana tahiyatul masjidi, ana kablia. Sasa anachoweza kusali ni rakaa mbili, asali ipi katika hizo? Tunajibu kwa kusema kwamba sali kablia ya hiyo sala, na nuia pia kwamba uweze kupata fadhila za hizo zilizotangulia, kwa sababu kablia ni sala maalum ambayo inatakiwa ipatikane kabla ya sala inayokusudiwa. Lakini sala tahiyatul masjidi na hata vile vile sunna ya udhu, wanasema kwamba wanazuoni kwamba kusudio ni kwamba mtu baada ya kukamilisha udhu basi ashughulishe na taa ambayo ni taa ya kufanya ibada ya sala, na hivyo hivyo mtu kabla ya kukaa kitako basi ashughulishe msikitini, kukaa msikitini basi ajishughulishe na ibada. Lakini wanasema kwamba si kusudio la sala yenyewe kidhati, lakini imekuja kutokana na kuweza kushughulisha, na ndio maana wakati huu kwa ajili ya sala. Ndio maana iwapo kwamba wewe utafika wakati wa sala ya faradhi utasali sala ya faradhi, wala huambii kwamba baada ya hapo uje usali sala ambayo hukuisali ya sunna ya tahiyatul masjid. Kwa hiyo sali kablia na weka nia vile vile, ikiwa ni vile vile pamoja na tahiyatul masjid na hata sunna ya udhu, kwa sababu hizi tunasema kwamba si makusudiwa kwa zenyewe kabisa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo.